Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe. Ndege mpya kubwa aina ya Flightlink yenye uwezo wa kuchukua abiria 72 imezinduliwa kisiwani Pemba, na hii ni hatua nyingine itakayosaidia kutatua tatizo la usafiri kwa wananchi katika kisiwa hicho.
Salute. Mamlaka oye! Oye! Na ndege yetu ndio hii inawasili kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa. Makofi kwa tafadhali. Ndugu wananchi, ni tukio muhimu ili kushuhudia.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salim Mohamed amesema hiyo itakuwa ni mapinduzi makubwa katika usafiri wa anga visiwani Zanzibar.
Na mmekuja wakati mwafaka, wakati ambao tulikuwa tunakabiliwa na tatizo kubwa la usafiri baina ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na sote sisi hapa mashaka. Hivi karibuni ilikuwa ukitaka kuja Pemba ufanye booking wiki nzima, lakini wakati mwingine tunalazimisha, ndio hiyo aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hata JAPSI, kwa sababu una shughuli ya kiserikali unatakiwa usafiri baina ya visiwa hivi, kwa tulikuwa tunalazimisha, na tulipata usumbufu huo wa usafiri meli yetu pia ya MV Mapinduzi 2 ilipoharibika. Kwa hali ya usafiri baina ya visiwa hivi ilikuwa ngumu sana.
Amesema kwa muda mrefu sasa kulikuwa na changamoto ya usafiri katika kisiwa cha Pemba, jambo ambalo lilikuwa likikwaza wageni pamoja na wananchi wa kisiwa hicho. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu, amesema ujio wa ndege hiyo kutasaidia kufungua kisiwa cha Pemba kimaendeleo.
Kwamba ndege zitatua hapa, ndege kubwa na ndege ndogo, lakini pia zitatua asubuhi na jioni, usiku mchana zitatua ndege. Nataka nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Khalid kwa mwanzo mzuri ambao unaendelea nao, na nafahamu kwamba ni juzi tu ulikuja na timu kubwa ukishirikiana na mawaziri pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini kuendeleza kukaa na wananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika hilo Jamil Kasim amesema watahakikisha wanawekeza zaidi Zanzibar na Tanzania kwa jumla ili kusaidia juhudi za kukuza maendeleo nchini.
Karibisha wote Watanzania wote kutumia huduma yetu ya Flightlink. Nashukuru sana na tutawekeza zaidi, tunahakikisha Mheshimiwa Waziri, tutawekeza zaidi Zanzibar, Tanzania, na tutatoa huduma yetu ya ubora kabisa katika usafiri wa anga. Asante sana.
75 za barabara za vijijini kwa lami na kwa Pemba peke yake.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.